Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. Hilda Newton anatupa habari za moja kwa moja kwa kile ambacho kinaendelea katika kesi ya uhaini ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ikiwa ni sehemu ya 17 ambapo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaendelea. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akiwa na mhoji Bwana Jela ambaye kwa jina lake anafahamika kama Ntamamiro, ambapo Mheshimiwa Lissu anasema na mazungumzo ya Kisabo pia ulisema yasimamiwe kwenye ofisi ya kaimu mkuu wa jela. Bwana Jela anasema ndio. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, na tunakubaliana wale watu wote akina Mbia, legal officer Stima, Corporal Dani na akina mama watatu. Je, hawa watu walikuwemo humo? Bwana Jela anasema si kweli, huwa wanatoka wanaacha mazungumzo yafanyike. Jaji anasema Lissu, umeridhika na majibu ya shahidi? Lissu anasema ngoja, nataka kukamata watu waongo. Mheshimiwa Lissu anasema kumbe maafisa wote mle chumbani wanatoka nje. Sasa soma kiapo chenu ndugu yangu, na kusomea kwenye kiapo chako. Kiapo kinasomeka kuwa walikuwemo. Bwana Jela anasema kuna ambao walikuwemo na kuna ambao walitoka. Mheshimiwa Lissu anasema waliokuwepo ni akina nani? Bwana Jela anasema waliosindikiza. Mheshimiwa Lissu anasema akina nani? Bwana Jela anasema sikumbuki. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, walileta maombi wote, wametaja majina akina Mumbai, Corporal Dani, akina mama watatu mle ndani, legal officer na mtu wa usalama wamewataja majina, wewe unasemaje? Bwana Jela anasema sikubaliani na hayo mimi. Bwana Lissu anasema, Mheshimiwa Lissu anasema twende kwenye ofisi ya Lich ACP, soma sapu ya 4 ya tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2025. Ulisema alipokuja Kisabo asimamiwe kwa kaimu mkuu wa gereza na kusema yafanyike ofisini kuwataja majina ambao wanapaswa wasimamie, waeleze majaji kuwa wakati wote Lecha anakuwepo, asipokuwepo atakuwepo Mumbi Mohamed lazima awepo au Hamisi, na atakuwepo Stima na maaskari wanaonifuata muda wote. Bwana Jela anasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu anauliza tena, umewahi kuhudhuria mazungumzo hayo kwa Lecha? Bwana Jela anasema sijawahi. Watu wanacheka. Mheshimiwa Lissu anauliza, tumewahi kufanya mazungumzo ofisini kwako mimi na mawakili wangu? Bwana Jela anasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, tarehe 12 mwezi wa 12 mwezi mwaka 2025 imeandikwa sapu ya 6, umeona? Bwana Jela anasema sioni. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, mawakili msaidieni, mmemleta wenyewe. Ukiona siku hiyo nilisema tarehe 12 mwezi wa 12 ulielekeza hivi, kaimu mkuu wa gereza, mtu wa usalama na mwanasheria wa gereza, ulisema mazungumzo yawe ya kisheria zaidi, kweli au sio kweli? Bwana Jela anasema kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, je, hawa uliowaelekeza wote zaidi ya watu watatu waliokuwepo au hawakuwepo kwenye haya mazungumzo? Bwana Jela anasema hawakuwepo. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, walisikiliza au hawakusikiliza? Bwana Jela anasema hawakusikiliza. Mheshimiwa Lissu anauliza, waliwezaje kusimamia mazungumzo wakati hawakuwepo na hawakusikiliza? Bwana Jela anasema kuna facial impression. Majaji wanacheka hapo. Bwana Jela anasema naomba nifafanue. Mheshimiwa Lissu anasema sitaki ufafanue. Sasa kama hawakuwepo, facial expression walizionaje wakati hawakuwepo?
Bwana Jela anasema hili swala ni la kisheria, tunamkagua wakili kitambulisho. Mheshimiwa Lissu anasema nani kakagua hayo hao? Bwana jaji anasema usipoteze muda, hebu soma maelekezo yako. Hakuna kuwa wasimamie mazungumzo na watu hawakuwepo. Bwana Jela anasema ukiona wanaambatana hawakuruhusiwa. Jaji anasema uliwaelekeza wafanye nini kwenye mazungumzo hayo? Bwana Jela anasema walisimama mbali wakawa wanaangalia. Mheshimiwa Lissu anasema sasa waelekeze majaji kama kitendo cha kukumbatiana ni maneno au kitendo. Bwana Jela anasema ni kitendo. Mheshimiwa Lissu anamuuliza ulisema wakasimamie vitendo au maneno? Bwana Jela anasema mazungumzo yaani maneno. Watu wanasonya tu. Majaji pia wamekasirika sana kwa majibu haya. Watu wengine wanacheka kimya kimya. Mheshimiwa Lissu anasema sasa kwenye ACP ya 6 ukurasa unaofuata wapo mawakili watatu ambao ni Catherine Shanjarita, Shamoyo na Constantine. Kwenye komenti zako umesema admin officer asimamia mazungumzo yako kwa karibu. Sasa swali langu, simamia kwa karibu yanawezekanaje kutekeleza bila maskari hao kuwepo kwenye mazungumzo hayo? Bwana Jela anasema sijasema wasikilize, nimesema wasimamie kwa ukaribu. Part namba 18 itaendelea kwenye posti inayofuata. Kama mwana KOA TV, ningependa utoe maoni yako katika sehemu ya comment section. Nini mtazamo wako kwa hichi ambacho kinaendelea kati ya Bwana Jela pamoja na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu? Mahojiano yamekuwa ni ya moto kweli kweli. Ningependa pia kuona maoni yako katika sehemu ya comment section. Nitasoma maoni hapa watu jinsi walivyotoa. Wa kwanza anaitwa Son of Kilimanjaro anasema Bwana Jela anakubali yaishe tu hapa, anadhalilika live. Lakini Sylvester anasema dunia isimame nishuke. Lakini Bull Vice anasema da. Lakini Sona anasema I say. Wengine wanazidi kutiririka kutoa maoni hapa katika chapisho la Hilda Newton ambao wengi wana furahishwa na hichi ambacho kinaendelea kati ya mahojiano mazito kati ya Bwana Jela pamoja na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Ningependa kuona maoni yako katika sehemu ya comment section. Ila langu ndio KOA TV. Tukutane wakati ujao katika masuala mbalimbali ya kisiasa. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.